Wito wako na kusikiliza, sijui leo tena una jambo gani jipya.
Kwanza na mimi nikushukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Hiyo inadhihirisha kabisa kama wewe ni muungwana. Lakini katika upya kiukweli mimi sina jipya lolote lile Mariam, zaidi ya lile lile ambalo nalozungumza kila siku. Mariam, nashindwa kukaa na kuvumilia kabisa yani. Alafu nashindwa kujiamini pia. Nakosa amani, nakosa uhuru kwa ajili yako. Nateseka na moyo wangu kwa ajili yako. Na hichi kitu nakizungumza kutoka ndani ya moyo wangu. Nielewe basi. Na mpaka nazungumza hivi basi jua namaanisha.
Mi siwezi.
Mariam, sikiliza Mariam. Unajua wewe mwanamke mzuri sana na ninachokukubali wewe ni mwelewa. Mimi naamini unaelewa. Na umeshani, ila tatizo, sikiliza. Mimi simwambii mtu yoyote. Sawa? Mariam, hebu nitazame basi, nitazame machoni, nitazame. Niangalie. Niangalie basi. Macho yako yanadhihirisha wazi kwamba unanipenda na uko tayari. Lakini kwa nini sasa unataka kuidhulumu nafsi yako?
Mi yule rafiki yangu,
Sawa, kwani mimi nimekataa? Sijakataa.
ndio rafiki yangu mno.
Sasa sikia. Unajua sadaka mtu anaanza kutoa kwao. Hata kama atagundua kwamba mimi na wewe tuko vipi, sidhani kama atakasirika sana kwa sababu ni rafiki yake.
Hii ni ngumu eti.
Hakuna mtu yeyote ambaye atakayejua. Na kuahidi nitakutunza, nitakulinda, pia nitakuheshimu.
Basi sawa, nakubalia, ila naomba iwe siri.
Sasa
Sitaka jambo baya litokee.
wewe kabla hujasema kuhusu siri, tayari nimeshaitengeneza siri kubwa sana mimi na wewe.
Basi naomba hiyo siri izidi kuwa siri.
Kwanza nishukuru kwa kunikubalia na nakuahidi kwamba hakuna chochote kibaya kitatokea. Sawa? Nakupenda.
Asante. Basi
Sawa.
mi naenda huko naenda kwenu, namaanisha
Sasa ndio tunaingia pamoja bwana.
kwani na ulikuwa unaelekea huko?
Mimi si ndo naenda nyumbani saa hizi. Basi wewe nenda kama vipi, mimi acha niende kwanza nikazuge. Sawa.
Sawa,
Hapo.
ila basi naomba uwe makini mno, ikiwezekana naomba iwe siri sana, naomba asijue rafiki yangu.
Poa.
Yes.
Jamani msiniibie hapo.
Nani yako?
Huyu hapa ndo turufu. Huyu. Sawa.
Nani anacheza sasa?
Aloanza huko.
Stopuni wote wawili kwanza.
Wewe nani kakwamba tunacheza mchezo?
Mna
Hatuchezi mchezo huo sasa hivi.
Bwana
mchezo gani sasa?
Tumebadilisha sasa hivi tunacheza nani?
tunacheza last card.
Ah, sasa huzi askari
Wachezaji la kadi.
Nini tunacheza
tunakuwa tunacheza nini?
Hii Albastini.
Albastini sijui.
Unaona garasa zote tumezitoa.
Naanza mimi kachemka.
Hizo darasa ziko wapi? Mbona mjaniambia?
Wewe ushaambua lalai huyu.
Ah, mmeanza na niliuzumishi bado mapema.
Ah, Mariamu acha ujinga, cheza karata hizo.
Nitakuwa sichezi hapa.
Cheza bwana.
Tulishaona karata zako, cheza huko.
Ah.
Hii kumbe ili alijui kabisa yani.
Ndio mimi sijui. Wewe cheza. Kuleni. Tajua wenyewe.
Za kwako hizo turufu meka dume hiyo.
Ah. Haya.
Ah.
Haya.
Unatamba eh?
Niachieni basi na hiyo. Anasema ajui huyu.
Huyu ajui.
Oh.
Nani ajui?
Cheza.
Wewe hapo. Ah, ili jokeri limetoka wapi? Ili jokeri limetoka wapi kama nani?
Lamba nyingine, lamba nyingine.
Na cheza.
Nishacheza.
Sio hapo mimi.
Na sasa unachosubiri cheza.
Hizi za nani?
Hata mwenye mali haya. Kumbe wewe naye kama mimi.
Subirini kidogo kwanza, na mboga nimebandika.
Za kwake.
Nakuja sasa hivi. Naondoka na kata zangu maana nyinyi.
Au ndo unakimbia mchezo?
Sasa nani akuibie?
Wewe naye akimbie. Narudi hapo, subirini.
Yaani mapema unaachia watu wacheze mchezo.
Tulieni.
Haya. Nini?
Haya, nimerudi sasa. Nani anacheza?
Wewe sijui nani aje.
Wewe mimi hapa ndo nilikuwa nacheza.
Ache.
Mbona mnatabasamu tabasamu hivyo? Mmeniibia nini?
Aka, kadi zote simuondoka nazo.
Karata si umeondoka nazo mwenyewe.
Mtagawi kucheza hapa.
Ah, tuhesabu.
Haya, mimi najua nyinyi.
Mmelamba kwanza.
Si nyinyi mshanichanganya, sijui mmeniibia hapa, mmebadilisha badilisha karata.
Wewe una ngapi? Una ngapi?
Akuwa na ngapi sio tatizo, tatizo na nne.
Ngoja wewe una ngapi? 4. 4 4. Yule kule ana 5 alikuwa hajacheza. Haya.
Mimi na mashaka na nyinyi hapa mshani. Sasa wewe namba 8 ametoka?
Utajua mwenyewe.
Namba basi ana 3.
Una ngapi? Ngoja niulize. Wewe unataka kumuoa nani hapa?
Amue nani na wewe ushatoa dume?
Ah, hizi si karata dume, kwani ilikuwa dume bado?
Dume si umeshaanza hilo hapo na ili hapa sijike tayari.
Si umetoa wewe?
Ha? Kwa kumbe ushamtorosha eh?
Muda sana.
Sikiliza na nyinyi, naona nyinyi hapa mshanichanganya.
Ulitaka kwani unioe?
Bwana mimi ningekuoa.
Mimi sichezi tena hizi karata.
Kwani wewe ulitaka kunioa?
Mimi bwana mchezo mimi bwana tucheze nani na kadi.
Hajui.
Mimi kama mnanichanganya.
Huyu hajui sasa. Haya.
Sasa wewe mwenyewe kesha nani kesha kimbia.
Mmeshaniibia.
Yaani hapo tukienda kwenye mahesabu mimi ndo nimewafunga ujue.
Mmeshaniibia hapo mnajivaa mnakataa kucheza. Wewe tulia hapa.
Na samahani sana kwa usumbufu.
Pia samahani, hata hivyo nimeshangaa sana asubuhi yote hii.
Naona ulikuwa unafanya usafi.
Ya, nilikuwa namsaidia hapo nani shangazi.
Oh. Basi poa. Lakini nitaomba tena unisamehe kwa sababu haijawahi kutokea mimi nikafika muda kama huu.
Haya sawa.
Mam, samahani sana kwa kitu ambacho nahitaji kukuambia. Na kama nitakuwa nakukwaza nitaomba unisamehe.
Sijui ni nini ambacho unataka kumaanisha, lakini acha nikubali msamaha wako.
Sawa. Sawa, asante kwa hilo. Mam, kiukweli wewe ni mwanamke mzuri. Na isitoshe zinanivutia hata tabia zako. Haswa nikiwa na kuona na shemeji yangu. Sijawahi kusikia una skendo yoyote ile. Bado tu unaendelea kunizidishia uzuri wako na tabia zako.
Asante. Asante sana Jamali kwa kulitambua hilo pia. Hata hivyo, hata shemeji yako naye pia ni mzuri. Ni mwanamke mzuri tu. Tena ni mwanamke bora.
Sawa, ni kweli shemeji ni mwanamke mzuri. Lakini mwanamke mwenye sifa zake acha umpe sifa zake. Kiukweli mam, nakupenda. Na nahitaji uwe mke wangu. Nakupenda.
Jamali, wewe ni mvulana mzuri. Na pili, haujakosea wewe kunipenda. Pia, acha tu mimi niseme kwamba siko tayari kwa sasa kuwa na mahusiano na mtu yoyote yule. Sio kwako tu. Niache tu kusema background yangu ya nyuma ni nini kitu kilichotokea kwa sasa hivi. Siwezi kuwa na mahusiano yoyote yale.
Mam, naelewa hautaki kuzungumzia hizo hisia za mwanzo.
Najua tu kuna watu ambao wamekuchiti, kuna watu ambao watakuwa wamekuumiza. Lakini kiukweli mimi nimeshindwa kuzihimili hisia zangu juu yako. Isitoshe, moyo wangu unachozungumza, unazungumza kitu ambacho sahihi. Nakupenda na nahitaji kuwa na wewe. Wewe ndo naamini kwa sasa ndiyo utakuwa faraja yangu.
Unaweza kuwa na mwanamke yoyote yule, unaweza kuwa na mahusiano yoyote yale unayohitaji wewe. Kumpenda mtu sio kosa, lakini kwangu siko tayari kwa sasa. Naomba nielewe Jamali.
Mamu, hebu elewa. Kweli mimi nakupenda. Na nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Na mpaka nashindwa kuizuia miamko yangu kwa ajili yako. Kweli nakupenda na nahitaji uwe mke. Na nimeona wewe ndo mwanamke bora. Kwa nini siwatongoze wengine mpaka nimekuja kwako? Kwa sababu ni hisia za mtu. Because I love you.
Jamali, itoshe tu kwa tuishie hapa. Ibaki kuwa mimi shemeji yako tu. Siko tayari kwa sasa.
Mom. Mom.
Bye.